Tupo katika mkoa wa Singida na kubwa zaidi ni kujuza update na ripoti mbalimbali ambazo zinajiri. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Manuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Zimefanyika sherehe za miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa katika mkoa wa Singida, zimefanyikia katika jimbo la Singida Magharibi, wilaya ya Ikungi, katika kata ya Minyughe. Katika jimbo hilo la Singida Magharibi tunafahamu mbunge wake ni Mheshimiwa Elibariki Kingu ambaye ndiye mbunge wa jimbo hilo. Na hapa baada ya kumalizika kwa mkutano huo, tumependa kuzungumza naye mambo mbalimbali juu ya serikali ya Rais Samia pamoja na yale ambayo anaendelea kuyatekeleza katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Hii ni sehemu ya interview ambayo tumeweza kufanya naye baada ya mkutano huo.
Kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru sana nyie. Niwashukuru sana kwa kutusaidia kufanya coverage. Mimi nataka niseme kwa kifupi, wilaya hii ya Ikungi ina majimbo mawili. Nataka niwaambie, mkitaka mshuhudie utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nendeni mkapite kwenye kata muone kazi iliyofanywa. Na ndio maana sisi tunaposema tunaipigia debe serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, fedha tumeletewa nyingi sana za miradi ya maendeleo. Barabara, tuna barabara zaidi ya 7 ambazo zilikuwa haziwezekani kwenye jimbo letu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Rais Samia ametupatia fedha. Nimesema pale zimefunguliwa barabara za Sepuka, barabara za Ihanja, barabara za Igelansoni, barabara za Iyumbu, barabara za Mwaru, barabara za Mtunduru, barabara za Igombwe, barabara za jimbo lote. Fedha zimeletwa na zimesimamiwa, barabara zimefunguliwa. Lakini kama hilo halitoshi, ukienda katika sekta ya elimu, tumejenga shule za awali zisizopungua 17 ambazo watoto wa Kitanzania walikuwa wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 15. Serikali inayojali walipa kodi, serikali ya awamu ya sita imetoa fedha, tumezisimamia. Shule zimejengwa, tumewarahisishia na kuwapelekea watoto wa Kitanzania huduma karibu na makazi yao na kuwapunguzia adha ya kusombwa na mito wakati wa mvua. Ukija kwenye huduma ya afya, vituo vya afya, ndio nafikiri ndio jimbo langu linaongoza mkoa wa Singida kwa kujenga vituo vingi vya afya. Sisi tumejenga vituo vya afya 5, na hapa ninapozungumza nina imani hapo mbeleni siku chache zinazokuja tutakwenda kujenga vituo vya afya vingine. Lakini kama hiyo haitoshi, ukija katika sekta za kilimo, pembejeo wananchi wetu wanapata, na pembejeo mbolea zimewekewa ruzuku, watu wanapata. Kwa hiyo jamani, changamoto haziwezi kuisha mara moja. Ninajua tuna changamoto nyingi, lakini kwa kiwango kikubwa sana serikali yetu imetekeleza. Maji, nimetoa mifano statistiki pale mmeona. Tunduru tumepata mradi wa milioni 437. Irisa tumepata mradi wa milioni karibia 330 na kitu. Ihanja milioni 300 na kitu. Igelansoni milioni 300 na kitu. Sehemu zote katika jimbo. Mimi kama mbunge, ndio maana mnaona tunapofanya mahali popote, nyinyi ni mashuhuda watu wa Singida. Mikutano yangu imekuwa mikutano ya mfano sana. Sijivunii, lakini nasema kwa sababu I'm proud, niko karibu na wananchi, na watumikia wananchi, na wasemea, na nikitoka bungeni lazima nirudi kuja kuwapa feedback. Ndio maana jimbo hili mnaona CCM ina nguvu sana kwa sababu ya utekelezaji wa ilani na utulivu tulionao katika jimbo letu. Of course jambo la bei kwa kweli hata bungeni sisi bado tunaichallenge serikali. Na mimi kama mbunge bado tunaendelea kuichallenge serikali. Kuna bei ambazo kweli zimepanda kutokana na factors zilizopo za kidunia, lakini pia kuna bei ambazo zinatokana na wafanyabiashara kuchukua advantage ya kutaka kupata faida kubwa. Hilo tunalisema bungeni. Kwa mfano, kama tuna stoku ya mchele ilivunwa mwaka jana mwezi wa 7 wa 6 ikahifadhiwa kwa mtu alinunua kwa 2500, kwa nini mkulima saizi auziwe mchele 3800? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wabunge tutaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, hapa kazeni buti, wafanyabiashara wanataka wapate faida kubwa, lakini kwa kiwango kikubwa serikali ya Mama Samia imejitahidi sana kucontrol inflation, na ndio maana ninasema Tanzania ndio nchi ya kwanza Afrika na Mashariki kuwa na mfumuko wa bei chini ya dijiti moja. Nchi zingine ukienda bei ya mchele, unga, sembe, mnaona Kenya hazishikiki. Lakini tukiri changamoto ya bei bado ipo, na sisi bado hata juzi mmeona bungeni tumeendelea kuitaka serikali ije na majibu mbadala ya kuhakikisha kwamba bei zinashuka ili tuweze kuwaletea wananchi wetu unafuu wa maisha. Ukweli ni kwamba mwamko wa elimu bado tunaendelea kuhamasishana kila siku hadi siku kwa sababu ya nature ya jamii tunazoziongoza. Mimi nafikiri kwa sababu ya juhudi zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI, tumeona waraka umetolewa kwa wazazi wote na mmeona kila mzazi anapata message kwenye simu. Nina imani serikali itaendelea kupambana Kuhakikisha kwamba enrollment ya wanafunzi inaongezeka, na kwa kweli hilo janga mwaka huu limeonekana ni kubwa, lakini mimi nina imani serikali bado itaendelea kupambana. Sio serikali pekee yake, hata sisi, mimi na wewe, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda shule. Mimi kwa sababu nimekuwa ni mbunge wa mikutano, yaani mimi kwangu leo, sisi kwetu haikuwa news kwetu. Habari ya mikutano sisi haikuwa news, kwa sababu mimi nikitoka bungeni nashinda jimboni. Na mikutano yangu hata niende kwenye kitongoji, watu wakiambiwa mbunge amekuja, wataacha hata kuchunga ng'ombe, watakuja kumsikiliza. Hawaji kwa sababu wananisikiliza. Kila kitongoji tumewapa mradi, alama za CCM zimeonekana. Wananchi wetu wana matumaini makubwa sana.
Wapinzani wenu wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali na leo hii wapo jimboni kwako, labda unatuma salamu gani kwao?
Mimi siwezi kuwasemea wapinzani, wamepewa uhuru, katiba inawaruhusu kufanya mikutano. Siwezi kuwasemea, lakini ninachosema ni kwamba wafanye siasa za kistaarabu. Hili taifa ni la kwetu wote. Chadema hii ni nchi yao, Kafu hii ni nchi yao. Tuwaruhusu watu wafanye mikutano. At the end of the day wananchi watachagua kati ya pumba na mchele, lakini tufanye siasa za kistaarabu. Umeona mimi nimehutubia hapo, sijatukana mtu, sijataja mtu, nimesema mafanikio ya chama changu. Kwa hiyo tuna imani na wao, tunawatakia kila la heri, tunawapenda kwa sababu ni Watanzania wenzetu, na tunawakaribisha sana kwenye mikutano, watusaidie kutu criticize, tujenge taifa imara.